Aliacha benki kama laki, hata 500,000 zilikuwa zishiki kwenye benki akaunti ya mama.
Mhm.
Hakuwa na mali za kusema kama mngekuwa na mali.
Mm.
Vingine vyote tunakuta ni sadaka. Kana fariki mwaka 2013 alikuwa hajanyoa nywele kwa zaidi ya miaka 46. Alimwomba Mungu kwamba nywele ziishie hapo hapo. Baada ya yeye mwenyewe kupita katika mapito mengi, aliwahi kukamatwa mara nyingi sana, akiwekwa ndani, kaumizwa sana mpaka rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Mwinyi ndo akamtoa gereza la Butimba, ndo akaruhusiwa naye kusajili sasa kanisa ili kuondoa mgogoro, ndo akasajili kanisa la Evangelist Assemblies of God Tanzania.
Mm. Mm.
Mzee Kulola alikuwa anafunga siku 300 kati ya siku 366 kwa mwaka,
Kumbuka simulizi hii imekujia kwa udhamini wa benki ya ABC, benki ambayo inakopesha ndani ya masaa 48 kwa watumishi wa umma pekee. Na unaweza ukapiga simu namba kwa ajili ya kuuliza kuhusiana na benki ya ABC kupitia 06 25 86 00 70 au 07 54 58 44 52. Benki ya ABC wanapatikana nchi nzima, hivyo kokote ulipo huwezi kushindwa kupata mkopo ndani ya masaa 48. Karibu ukahudumiwe. Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zimefanywa upembuzi yakinifu kwa ajili ya kufanya uweze kujua vitu vya msingi. Unaweza ukanifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili uweze kujua simulizi mbalimbali ambazo ulikuwa huzijui kabla, ikiwemo historia na BTB Joshua, baba wa kiroho wa taifa la Nigeria, simulizi ya binti Ana Malkia Tatu wa Kuzimu, mateso ya miaka 15 ya Rose Muhando, historia ya mfalme wa nyimbo za kusifu na kuabudu Fanuel Sedekia, simulizi ya Boni Mwaitege mlango wa kutokea, na simulizi zingine nyingi. Simulizi ya leo au historia ya kweli kabisa ambayo ni mwendelezo katika sehemu ya pili juu ya askofu na mwinjilisti Dr. Moses Kulola. Katika sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa safari za kwenda Israel mnamo mwaka 1979. Siku ya leo tunaendelea na mahojiano na mtoto wa marehemu Askofu Kulola, Wile Moses, ambaye pia ndo msimamizi wa taasisi ya Moses Kulola ambayo inahusiana na mahubiri yake, vitabu, mambo ya habari na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na mtumishi wa maarufu sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla. Alipigwa na kuumizwa sana. Alifungwa gereza la Butimba lililoko mkoa wa Mwanza kwa mwezi mmoja, kisa kusimamia misingi ya neno la Mungu. Wakati anafariki dunia siku moja kabla, aliwaga familia kuwa kesho Mungu anamchukua. Wakati anaaga dunia aliacha benki akiwa na shilingi 500,000, nyumba moja na gari moja. Alimwomba Mungu asimamishe nywele zake kwa zaidi ya miaka 46 bila kwenda saluni kunyoa. Ni baadhi ya maneno ambayo utasikia katika simulizi nzuri ya historia ya Askofu Moses Kulola.
lakini alianza safari za kwenda kutembea ile mwaka 79.
79.
Tuseme yeye ndo mwasisi wa safari za kwenda Israeli.
Nchini Tanzania, kwamba ndo mwanzilishi, na alikuwa anaenda mwezi kila mwaka mwezi wangapi labda?
Ilikuwa ni kila mwezi wa 9, wa 10, wa 9, wa 10. Na hata kila akitoka tu Israeli lazima aende Mbeya kwenye mkutano. Ndio maana watu wengi walikuwa wanajua Mzee Kulola ni mwenyeji wa Mbeya.
Kumbe sio.
Kwa sababu hata Kinyakyusa alikuwa anakifahamu sana.
Aise msikilizaji, basi huyo ni mtumishi wa Mungu ambaye basi ni tuseme kama msimamizi wa mambo ya Bishop Moses Kulola, ambaye basi moja ya mwinjilisti maarufu sana duniani, sio tu Tanzania au Afrika Mashariki, ulimwenguni kote. Kazunguka na kahubiri injili ya kweli, na injili zake zilikuwa za kuonya, kukemea watu waache dhambi Na vitu vingine vingi. Mtumishi wa Mungu, tuendelee na mambo mengi sana tunataka tufahamu kutoka kwake, kwako vile ambavyo ulikuwa unafahamu. Hebu turudi nyuma kidogo kuhusiana na pale kwamba kwenye masaa 18 hayo Mungu alimwambia nini alipompeleka kule? Aliona na nini na nini? Je, hakumpeleka jehanamu kuangalia?
Uliza swali zuri sana. Ni moja ya mambo ambayo alimuonyesha. Alimuonyesha jehanamu ilivyo. Alimuonyesha Yerusalemu mpya ilivyo. Na alimuonyesha jinsi watu wanavyomwasi Mungu wanavyoingia motoni. Kwa hiyo katika yale masaa 18 aliyokuwa ametwaliwa kule mbinguni, alimwambia naomba jambo kwamba unataka uone jehanamu, sasa nakuonyesha jehanamu. Sasa kadri alivyokuwa anapelekwa kuelekea kwenye jehanamu, giza lilikuwa linazidi kuwa kubwa sana, mpaka ilifika mahala fulani akawa hawezi kuona. Lakini ule mkono uliokuwa unamshika kumpeleka kwenye jehanamu ulizidi kumpeleka kwenye ile lango la jehanamu, mpaka alipofika mahala akakuta imeandikwa jehanamu. Na akauliza kwamba hapa ndio jehanamu, akasema subiri sasa nifungue mlango. Sababu kwanza alimwambia tujaribu kusukuma huu mlango, akasema nimeshindwa. Sasa yeye Kristo akaufungua ule mlango. Alipofungua ule mlango ndo akauona ule moto wa jehanamu. Una ndimi nyeusi. Moto unavyowaka mpaka unazungumza. Nadhani hii aliwahi hata kuizungumza kwenye mahubiri yake. Moto unazungumza, unasema Mungu, kwa nini unatuchelewesha? Tuletee tule. Tuletee tule. Moto unazungumza. Kwa sababu umehifadhiwa kwa muda mrefu. Lakini pia Bwana akamwambia kwamba hii ndio jehanamu. Na akamwambia basi kama ni hii ndio jehanamu, naomba mimi nijue ukweli. Mama yangu mimi amefariki. Naomba nijue mama yangu yuko Yerusalemu au yuko wapi au yuko jehanamu. Akamwambia ngoja nikuonyeshe mama yako. Mama yako kwa sababu alikataa kuacha ugoro, yuko jehanamu hii. Basi ikawa kama vile inakata jehanamu. Akamwona mama yake anakuja. Bibi yetu sasa alikuwa ni mweupe mno, utafikiri mzungu. Lakini kwa jinsi alivyokuwa kwenye ile moto alikuwa ni mweusi kupita kawaida. Sasa akashindwa kumtambua mpaka alipouliza kwamba huyu ni nani, akasema huyu ni mama yako. Sasa bibi yetu akamtambua baba. Akamwambia Moses, Moses, usije huku mwanangu, umekuja kufanya nini? Mimi nina shida, ningekubali maneno yako nikaacha ugoro, nisingekuwa huku.
Maanake sorry, hapo mtumishi, maanake yule alikuwa ni bibi yake sio mamake.
Yaani mama yake mzazi sisi bibi yetu.
So turudi nyuma kidogo, kwa sababu wakati anachukuliwa kwenda kuangalia, sema kwamba mama yake alikataa kwamba usimzike Moses hajafa.
Mama yetu sisi, yani mke wake mzee Kulola, mama yetu sisi.
Okay, mke wake, okay, sawa, endelea hapo, sawa, endelea.
Bibi yetu wakati alikuwa ameshafariki.
Sawa.
Lakini baadaye alimuona mmoja wa wachungaji ambao alikuwa ni mchungaji, alikuwa na mheshimiwa, akajua ni mchungaji mtumishi wa Mungu, kumbe sio. Na akamwona yuko jehanamu. Na akashangaa akamwambia Moses, mimi nilirithi mafundisho, kumbe kuna mengine nilikuwa ni potofu na nilikuwa na njia za giza. Bora nilipofariki niko huko jehanamu, nenda kawaambie duniani njia ya kweli ni ile uliyokuwa unaifundisha wewe. Asimamie hilo ili watu wasijue. Sasa ile huzuni ikampata sana Kristo, akaamua kufunga ule mlango. Akampeleka Yerusalemu sasa mpya. Ndipo ukiangalia au ukifuatilia mahubiri ya Mzee Kulola, alikuwa anaihubiri Yerusalemu kama ya mbinguni, kama vile yani anaitembelea kama Dar es Salaam au Mwanza. Kwa sababu Bwana alimuonyesha Yerusalemu mpya, ukubwa wake na uzuri wake, kila kitu. Akamwambia hii ndio Yerusalemu mpya inayosubiri watakatifu kutoka duniani. Kwa hiyo hayo ni mambo, moja ya mambo ambayo Bwana alimuonyesha alipomtoa katika ile masaa 18. Sasa ile masaa 18 ilionekana kama vile kufumba na kufumbua. Lakini masaa 18 akawa amekwisha.
Maanake aliporudi tu hivi akawa mzima.
Aliporudi sasa kurudi katika ile hali ya uzima wa mwili sasa. Ndipo aliomba, tunaomba uji. Alipiga chafya kwanza akasema naomba uji. Sasa kwa sababu watu walikuwa wamejaa pale, watu wakatoka nje wakasema Moses Kulola amefufuka. Sasa watu wote waliokuwa wameenda kuchimba kaburi wakaambiwa rudi, Moses Kulola amefufuka. Hayo wakaanza kupika uji, wakapika uji pale. Kwa jioni kwenye saa 11 hivi wakampa uji akanywa. Akasema hebu mtoe nje.
Pale.
Mm.
Akaambia jamani, Mungu ameniponya.
Mm.
Kwa mnaweza mkasambaa tu, Mungu ameniponya. Sasa watu wanabaki kushangaa, mtu amefariki toka jana, mwili wa baridi umeshaanza na kuharibika.
Mm. Mm.
Leo wanasema Mungu ameniponya. Watu wajua hawakuamini, lakini tayari ndio ya uponyaji ndio imetangulia kwenye safari ya Injili aliyokuwa nayo.
Baada ya kuanza kutumikia sasa kwenye kanisa la TAG ilichukua muda gani? Akiwa kanisa la TAG alihubiri kwa muda gani au alifanya huduma kwa muda gani?
Tokea wakati huo sasa alikaa TAG mpaka alipokuja kutoka baada ya mgogoro mwaka 92.
Mm. 92, okay.
Ambapo sasa tokea mgogoro mpaka ikagawanywa kanisa ikawa TAG na EAGT.
Maanake yeye ndo aliyeshiriki kugawanya.
Yeye hakushiriki, ukisema alishiriki ina maana kwamba alikuwa ni sehemu ya mgogoro. Sema ule mgogoro ulikuja kutokana na mambo mengi ambayo sio vizuri ni yakumbushe, akaanza kuumiza fedha za watu, lakini yeye alikuwa ni sehemu ya mgogoro kwa sababu kutokea kutokuelewana kati ya yeye, alikuwa ni makamu askofu mkuu wakati huo na askofu mkuu.
Mm. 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 Mm.
Sasa mvutano ule ulikuja kwamba alizuiliwa kuhubiri.
Mm.
Naye kuhubiri ilikuwa ni kiapo chake kwa Mungu kwamba haitapita siku kwake bila kuhubiri.
Mm.
Sasa ikafika mahala akasimamishwa kuhubiri, sasa yeye akaahirisha kuhubiri. Sasa ikaonekana ni kumpinga askofu mkuu.
Mm.
Sasa na wachungaji wengine akasema hapana, hawaruhusiwe kuhubiri. Sasa mzozo ule ukaenda, ulikuwa ni mzozo mkubwa sana, nisingependa nirudie kwa sababu umegharimu maisha ya watu.
Mm. Mm.
Lakini mwaka 92 baada ya yeye mwenyewe kupita katika mapito mengi, aliwahi kukamatwa mara nyingi sana, akiwekwa ndani, kaumizwa sana mpaka rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Mwinyi akamtoa gereza la Butimba, ndo akaruhusiwa naye kusajili sasa kanisa ili kuondoa mgogoro, ndo akasajili kanisa la Evangelist Assemblies of God Tanzania.
Mm. Mm. Alifungwa kwa muda gani?
Alikaa zaidi ya karibu mwezi mzima,
Maanake alipelekwa gereza moja kwa moja.
alipelekwa gerezani moja kwa moja Butimba
Kwa kosa lipi?
la kusababisha mgawanyiko katika kanisa, na kwamba kwa sababu makanisa mengi yalimuunga mkono, sasa na mengine akasema hatuwezi kuwa chini ya askofu mkuu, tuwe chini ya makamu askofu, walitakiwa kusaini nyaraka fulani, yeye akakataa kusaini zile nyaraka.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ni mgogoro mkubwa sana. Mgogoro ule sio vizuri turudie, labda tuhame tu hapo.
Maanake pesa. Sawa, sio mbaya sana. Anyway, baada ya kuanzisha 92 makanisa ya EAGT, akaendelea kuamini kuwa mtumishi wa Mungu, kuendelea kama askofu sasa mkuu, au mwanzilishi mkuu tuseme hivyo. Maisha yake kiujumla alikuwa ni maisha ya namna gani? Unajua kuna watumishi wengine wanasikiliza, labda mtumishi Moses Kulola alikuwa anaishi maisha ya aina gani ambayo yalimfanya awe wa moto mpaka mwisho wa maisha yake?
Ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Nadhani awali nimetangulia kuambia alipewa miiko na Mungu.
Mm.
Na ile miiko mzee mpaka anatwaliwa hakuweza kuacha hata moja.
Mm.
Mzee hakuwa ni mtu anayependa maisha ya anasa.
Mm.
Mzee alipenda maisha ya utoaji sana, hakupenda fedha.
Mm.
Hakuwahi kuingia kwenye kashfa yote ya ngono au kashfa nyingine yote zaidi ya ule mgogoro.
Mm.
Mzee alisimama kumhubiri Mungu bila kuchakachua wala kusema kuna visaidizi mbadala kama ilivyo injili ya sasa hivi.
Mm. Mm.
Yeye Bwana alikuwa akimwambia kukemea, hata kama anamkemea ni rafiki yake, alikuwa anakemea bila kuangalia.
Mm.
Kwa mfano, kama nakumbuka, ndugu mtangazaji na wasikilizaji, kuliwahi kutokea mzee wa kikombe kule wapi kule
Mm. Mm. Arusha. Mm. Mhm.
Bwana alimwambia mzee tena katika maombi usiku wa manane, ameongea naye masaa matatu, akamwambia kemea nguvu hii ya kikombe cha babu, hiyo ni nguvu ya giza.
Mm. Mm.
Na yeyote atakayetumia maji dawa ile au atakayekunywa kikombe kile asipotubu atakufa.
Mm.
Si mimi Mungu. Mungu hawezi kutibu akasema nimemwagiza mtu maji ya mti fulani, hapana.
Mhm. Mm.
Na kwa hiyo aliitisha waandishi wa habari pale, ilikuwa pale kanisa la Miti wa Baraka Jangwani, akakemea kitu kile.
Mhm.
Kuna baadhi ya watu ambao mimi nawafahamu, siwezi kuwataja, walienda kunywa kikombe walikufa,
Mm. Mm.
walikufa.
Mhm.
Lakini pia wakati tunaanza hizi imani za mbadala, imani za pawa, mtu anakemea kwa kushika tai, mara kiatu, mtu anaanguka tu anapuliza.
Mm.
Mungu alimwambia Moses kuwa kwamba imani hii sio yangu, ni ya kutoka kuzimu.
Mhm.
Simama imara, nitasimama na wewe, kemea imani hii na uikane hadharani.
Mm. Mm.
Alisimama, makanisa mengine AIGT iligawanyika, lakini alisema kwamba hata wabaki watu wawili tutaanza upya, lakini sitamkosea mimi Mungu kwa ajili ya kuruhusu imani.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hata wakati wote wa yake, hata baadhi ya mitume na manabii wa Tanzania walikuwa wanamchukia mzee kwa sababu hiyo, na wengine walifurahi sana siku aliposikia ametwaliwa, kwa sababu aliona mtu aliyekuwa anaelekea kiwingu wingu kaondoka. Sasa hao wamejitawala, sasa wanajifanyia wanavyotaka. Lakini hakuacha kukemea jambo lolote ambalo Mungu alimwambia kemea.
Mm.
Si kwamba Mungu, sio kwamba mzee Kulola alikuwa anawachukia mitume na manabii, pia alikuwa anachukia upotofu waliokuwa wanaufanya waumini.
Mm. Mm. Mm.
Walichukulia ile nani matatizo ya wanadamu taji kwao.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Kwa hiyo mzee alikuwa na maisha ambayo maisha duni, ametwaliwa, ameacha nyumba moja tu, hakuwa na nyumba, na hiyo nyumba alijengewa na kanisa.
Mm. Mm.
Haya, kama ni gari walinunuliwa na idara wa mama ndani ya kanisa.
Mm.
Aliacha benki kama laki, hata 500,000 zilikuwa zishiki kwenye benki ya akaunti ya mama.
Mhm.
Hakuwa na mali za kusema kama mzee na mali nyingine, vyote tunakuta ni sadaka.
Mm. Manake hakuwa na pesa ambazo labda kama umepewa labda ambazo labda zisema kwamba za kuweza kufanya maisha tofauti na hiyo 500,000, kuwa na pesa yoyote tofauti na hiyo.
Mzee Kulola alikuwa na kawaida, alikuwa ni mtoaji sana.
Mm.
Pia anaweza akapewa hapa milioni 1 na mtu akaja, mtu anahitaji 500,000 msaada, akatoa akampa.
Mm.
Kwa sababu mzee kwa hapa kwenda hotelini ilikuwa tunampeleka sisi, siku nyingine tunapata, naambia baba, twende tukabadilishe kidogo hali ya hewa, au kama tunaposafiri kwenda Israeli.
Mm.
Lakini kumkuta mzee yuko hotelini, si yuko beach, si kaenda wapi, mzee Kulola hicho kitu hakuwa nacho hata siku moja.
Mm. Mm. Kwa maisha yake.
Kwa hiyo ni maisha ambayo aliishi ya kujikana mwenyewe.
Mm. Mm. Kwa wiki wastani alikuwa anafunga muda wote au ilikuwa? Hebu tueleze hapo mtumishi.
Mzee Kulola alikuwa anafunga siku 300 kati ya siku 366 kwa mwaka.
300 kati ya 366 kwa mwaka. Maana yake kwamba alikuwa anafunga bila kula kwa siku hiyo.
Anafunga kutwa nzima, wakati mwingine usiku atakunywa uji tu,
Kwa hiyo ndo
ataingia kwenye maombi na kesho yake ile ndio maisha yake siku zote.
okay.
Toka aliposimama katika utumishi na kuacha kazi ya kuajiriwa, amesimama kwenye njia hiyo siku zote.
Mm. Mhm.
Kufunga ilikuwa ni sehemu ya maisha yake.
Mm.
Ilikuwa tukienda naye tu Israeli au Misri wapi, ndio tunamlazimisha baba kula. Siku zingine anasema kesho tunaenda sehemu muhimu, sitakula, nitakula jioni.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sehemu yake ya kufunga na kuomba ni kawaida, na maombi kwake ilikuwa ni kila siku lazima aanze kuomba saa 7 usiku mpaka saa 11 ule usiku wa manane kila siku.
Kila siku hiyo. Kila siku hiyo. Mhm.
Lakini pia hata wakati wa mchana mzee Kulola mnaweza kuwa mnaongea ongea naye na wageni, ukiongea naye sana, ikifika saa 1 lazima atoke pale aingie chumbani, aingie kwenye maombi kama nusu saa.
Mhm.
Hapo ukimuuliza anasema ninaona kwamba ninapungukiwa kitu cha kuweza kuwasiliana na Mungu ninapokuwa sijaingia kwenye maombi hata nusu saa kila baada ya saa 1, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji maombi, lakini pia ni wakati wa kujitakasa ili Bwana anaweza akaja wakati wote anikute niko safi salama mbele za Mungu.
Mm. Du, aha. Mm.
Kwa hiyo mzee Kulola alikuwa hana muda wa kuchezea chezea, muda wake ulikuwa ni maombi, kusikiliza shida za watu na kumwambia Mungu kuhusu matatizo ya watu juu juu.
Mm. Mm.
Hayo ndio ilikuwa maisha ya mzee Kulola.
Mm.
Okay.
Mm.
Imekuwa ni jambo zuri sana leo kunipata ndugu mtangazaji wa Adonai FM na wote wanaosikiliza mkoa wa Mbeya na mikoa ya jirani.
Mm. Mm. Mm.
Mwaka huu 2021 itakuwa imetimia miaka 8 tangu baba yetu mzee Kulola alipotwaliwa
Mhm. Mhm. Mhm.
ifikapo tarehe 29 mwezi wa 8.
Mhm.
Sasa kuna mambo ambayo baba alituachia, kwa sababu mara ya mwisho baba yangu aliongea na Bwana uso kwa uso tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2013 akiwa nyumbani kwangu Dar es Salaam, Bwana alipomwambia atamtwaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo aliandika tuyafanye baada ya siku ya 7, alimaanisha baada ya mwaka wa 7 kama Bwana hajarudi.
Mm. Mhm.
Sasa moja ya mambo ambayo tunayafanya mwaka huu kwamba pale Chanika tutakuwa tunazindua ujenzi wa kituo cha Injili kitakachoitwa Dr.
Mhm.
Moses Kulola Gospel Center.
Mhm.
Kiwanja kipo na tutaanza kwa mkutano wa siku 8 kuanzia tarehe 22 mwezi wa 8 mpaka tarehe 29.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa kuwa tarehe 29 ambayo inaangukia siku mzee alipotwaliwa itakuwa ni Jumapili, tumeona itawanyima fursa watu wengi.
Mm.
Kwa tarehe 28 tutakuwa na hafla kubwa ya kuweka jiwe la msingi la uzinduzi wa kituo cha Cha Injili hicho.
Mhm.
Sasa basi, tumewaalika watumishi wa Mungu wote
Mhm. Mm.
waliowahi kufanya kazi na Mzee Kulola wote kwa madhehebu mbalimbali, wanainjili, watoto wa Injili waliotokana na Injili aliyoihubiri yeye, popote pale inaposikika, wahudhurie siku ya tarehe 28.
Mm. Mm. Okay.
Lakini sio kuhudhuria tu, kwa sababu jengo lile litakuwa na urefu wa mita 50 kwa 20, itakuwa na ghorofa mbili.
Mm. Mhm.
Tunaweka pale kituo cha maombi na maombezi, kituo cha makumbusho.
Mm.
Kuna shati la mzee aliloliombea alilolitumia kwa miaka 56 halikuisha, lipo mpaka leo tumelihifadhi.
Mm. Mhm.
Kuna viatu alivyovitumia kwa miaka 25 havikuisha, aliviombea. Kuna suti alizotumia kwa miaka 15 vitakuwa vimewekwa katika jumba la makumbusho pale Chanika. Kwa hiyo ninawaomba popote pale walipo watusaidie kuchangia chochote kile, kwa maana kwamba tunasema kila anayejua kweli ya Mungu aweke alama duniani na mbinguni kwa kuchangia walau mfuko wa simenti, bati moja, nondo, kupitia namba hiyo uliyonipigia mtumishi, naweza kupata maelezo.
Mm. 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 Okay, nitawatajia, haina shida.
Kwa hiyo mgeni rasmi tunatarajia atakuwa aidha Askofu Kakobe au Mwalimu Mwakasege.
Mm. Okay.
Mama amezungumza nao, kwa hiyo tunasubiri mojawapo, lakini tunaalika viongozi wote wa serikali, wafanya biashara, waumini wa madhehebu yote ambao walimsikia Mzee Kulola kihubiri.
Mm.
Tunawakaribisha tarehe 28 mwezi wa 8 Chanika jijini Dar es Salaam.
Okay, very sorry pia. Nimekumbuka issue ya kusimamisha nywele kutokunyoa ilikuwa miaka mingapi ilichukua? Ni ya muhimu sana.
Mpaka anafariki mwaka 2013 alikuwa hajanyoa nywele kwa zaidi ya miaka 46. Alimwomba Mungu kwamba nywele ziishie hapo hapo.
Mhm.
Hakuingia saluni kunyoa nywele wala kukata ndevu wala nini.
Mm. Mm. Kwa hiyo
Hata alipokuwa amewekwa gerezani kwa muda mrefu vile, hakuna nywele iliyoongezeka, hakuna ndevu iliyoongezeka, ibaki hivyo hivyo.
Okay, umezungumza kitu cha muhimu kwamba kabla cha kifo chake Bwana alisema naye kwamba alijua kabisa kwamba anaenda kutwaliwa na Bwana.
Ndio. Ni kweli, swali zuri.
Mm? Mm.
Na tumeandika kwenye kitabu chake, Bwana alimwambia sasa, kazi uliyoifanya umeifanya kwa uaminifu na ukamilifu kuliko mwanadamu niliyemtazamia, hivyo ninakutwaa.
Mm. Mm. Mhm.
Akamwelekeza mambo ya kufanya, moja wapo ndio kama hayo tuelekeza kukusanya na kuhifadhi huduma yake na tujiendeleze, ili kizazi cha sasa kisichoamini kiendelee kujipatia labda mahubiri kwa njia ya DVD, na ndio maana tukaanzisha vituo vya televisheni.
Mhm.
Na hapo hapo nawataka watu sasa kupitia namba hii unaweza ukatangazia anayetaka kingamuzi cha Zuku, maana tumeingia mkataba na Zuku.
Mm. Mm.
Wakiingia kwenye Zuku ataiona TV channel namba 872 imeandikwa Sifa. Hiyo ni channel yetu kwa ajili ya mahubiri ya Mzee Kulola kila siku saa 3 usiku.
Okay. Okay.
Mahubiri ya Mbeya, Dodoma, Tanga, Mwanza, Kongo, Burundi, wapi yote tunarusha kila siku saa 3 usiku.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo jikumbushe Mzee Kulola alivyokuwa tu. Kama jana tulikuwa tumerusha mahubiri, nadhani yalikuwa ya Mbeya. Watu wamenipigia simu sana kuuliza kwamba jamani, mmetukumbusha na mimi nilikuwepo na mimi niliokoka kwenye mkutano huu.
Mm. Mm.
Mimi neno langu la mwisho kwa Adonai Radio na wasikilizaji wote ni kwamba tutafarijika mno tukiwaona katika uzinduzi wa kituo cha Injili cha tarehe 28 mwezi wa 8, na mtuchangie kwa sababu ni kituo kwa ajili ya wanainjili wote. Lakini la mwisho ni kwamba waendelee kuyafuatilia mahubiri ya Mzee Kulola kwenye Sifa Television, kingamuzi cha Zuku, waweze kupata maswali majibu ya maswali yao.
Mm. Mm.
Lakini kama wanataka kuuliza maswali mengine ya ziada, basi namba yangu hii ambayo umenipigia basi isambaze kwa ajili yao ili tuweze.
Mm. Kumbuka simulizi hii imekujia kwa udhamini wa benki ya ABC, benki ambayo inakopesha ndani ya masaa 48 kwa watumishi wa umma pekee. Na unaweza ukapiga simu namba kwa ajili ya kuuliza kuhusiana na benki ya ABC kupitia 06 25 86 00 70 au 07 54 58 44 52. Benki ya ABC wanapatikana nchi nzima, hivyo kokote ulipo huwezi kushindwa kupata mkopo ndani ya masaa 48. Karibu ukahudumiwe. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa simulizi nzuri juu ya historia ya Askofu na Mwinjilisti Dr. Moses Kulola.
Katika sehemu ya pili ambaye alimtumikia Mungu kwa zaidi ya miaka 46. Kama Mungu akinijalia, utapata nafasi ya kusikiliza sehemu ya tatu ambapo tutaangazia juu ya kifo chake na chanzo cha kuondoka katika kanisa la TAG na kufungua kanisa la EAGT. Kumbuka kwamba Askofu Moses Kulola alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 1930 na kufariki dunia tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 91, ambaye alisimama katika kweli huku akipinga manabii feki ambao wamejaa katika dunia hii kwa siku za hivi karibuni. Simulizi nzuri kabisa juu ya historia ya Askofu Moses Kulola imeandaliwa na Manyanya Zakaria kwa ushirikiano karibu wa mtoto wake Wile Moses Kulola. Asante, uwe na siku njema.